Yanashuka bado moja, maji ya Zamzam kutoka Maka. Mambo ni mengi haya. Majirani, nikamwambia. Nikaambia sasa wewe ulinitukana. Nikamwambia sasa we jirani, wewe mambo ya one time achana nao kwanza, lazima kieleweke. Wewe katika vita zangu uliingilia, unajua ulifocus na mapenzi ambayo hayapo, ukasema kwamba nimemuua mke wangu, nimemtoa kafara. Hilo ni neno zito ambalo umelitoa kwa mdomo wako, ndio maana siku zote nitakapokuona nitakukanyaga. One time siwezi kukuacha, nitakukanyaga times 2 au times 3 au double double. Akaniambia Boskani, nimenyenyekea mimi, nimekuja Boskani, haki wewe hujui napitia kitu gani. Ilikuwa comment section hapo. Boskani, napitia mambo mengi sana, hata nikizungumza hapa mbele za watu wataniona mimi wa ajabu, watu watanicheka. Najikaza kisabuni mbele za watu, sitaki kuaibika. Nikasema la, funguka jirani, funguka. Akanambia chini ya maji mambo ni different, naogopa tu. Tap tap the screen, tapuru guys. Funguka. Nikaambia, akanambia oh, unajua sasa Boskani, kwambie chini ya maji moto unawaka, sijui nianzie wapi. Nikasema la, moto gani? Si utuambie. Na kile ukiangalia kwa umbali kuna kitu hakiko sawa majirani. Na ndio maana nimeona kwamba si unajua alikuwa aliniblock yeye mwenyewe, aliniblock yeye na bwanake. Bwanake ndo alinda huyu bwanake ndo alinda kuniblock mimi. Sasa nashangaa alini unblock. Nikaona hapa tayari kuna kitu hakiko sawa. Nikashangaa mbona yuko hapa kwangu leo? Ina maana hapa kuna mchezo unaendelea. Majirani, kuna vitu vinaendelea chini ya maji. Inasemekana Samiri ako kwa inbox ya Nihani. Samiri anamtaka Nihani mwanzo mwisho. Samiri naye ni nani? Anatuma magifti huko. Hajaishiwa. Samiri anatuma magifti sehemu nyingine, lakini kwa Hannah Benta hatumi. Hannah Benta akicheza game watu wana tap tap the screen, watu saba, watu wengine gift haziendi. Sasa basi kuna kitu, fungueni macho. Kwa nini Samiri asimsapoti mwanamke wake na akicheza game na gift anapeleka sehemu zingine? Kuna mambo mengi yanaendelea majirani, sio rahisi. Hannah Benta, mama Kaswende, Mwakaswende kuwepo hapa kwangu na namna alivyokuwa ananipiga vita, kuna kitu kipo hapa, sio rahisi. Fungueni macho. Na leo nikaenda kwenye live ya watu wa Murima. Hannah Benta alikuwa amezima viewers wasije wakasikia. Sijui mnajua kama hiyo kitu. Mnajua kwamba mimi kama mimi hapa naweza nikajoin live ya mtu nikazima kila kitu, majirani msijue kama niko live. Mnajua hiyo kitu? Mnajua? Mnajua? Ndo nawaelekeza sasa. Nina uwezo wa kujoin live ya mtu nikazima kila kitu, majirani mkanitafuta mkanikosa, kumbe niko kwa live ya mtu. Sitaki viewers waje, kumbe mnajua. Makofi kwenu tafadhali. Ehe. Sasa ndugu yetu Hannah Benta ndio mchezo alituchezea, akaenda kwa ndugu zetu watu wa Murima wa Kikuyu. Mi wa Kikuyu mimi nawapendaga sana, masapota wangu wengi ni wa Kikuyu na Wajaluo, ni makabila wengi, but watu wa Murima, Murima hoye. Nikakuta wamemkalisha kikao hicho kikao, nikaenda pale, kulikuwa kuna viewers, imagine Hannah Benta na akaunti yake 1 million walikuwa watu 50. Kwenda kukagua, kumbe Hannah Benta ni mjanja, majirani mjanja, amezima ile kitu viewers wasije, wakawa wanaongea kilugha. Mimi naye ni nani? Nisitafute mtu ambaye anajua Kikuyu pembeni. Nikampigia simu nikamwambia hii live tunaisikia yote, akiongea kitu unanitafsiria, tukae kwa pamoja hapa. Wacha kazi za kuosha masahani, naomba. Akiongea kitu, yani unatakiwa uwe interpreter. Umenielewa? Lazima hii chai ni collect. Hey, majirani, niliyasikia. Nilisikia mambo mazito sana majirani. Mambo ambayo yalifanya makende na karibia kwenda kuyakata. Waongeze kilos, kama yalikuwa na kilo 700 waongeze kilo 800. Majirani, interpreter alikuwa pembeni, ni mwanadada. Tukiwa kwenye simu moja.
Ooh, my sweetheart, my darling, my omena, my fish fish. Thank you for the gift, my darling. Love you so much. Thank you. Thank you so much. Sasa basi, interpreter sasa akawa ameingia. Hannah Benta anaanza kufunguka. Ishikili shakala shakala. Ishikili shakala shakala. Kapiteni Shamiri, Samiri Samiri, chini ya maji kuchu kuchu kuchu. Chini ya maji moto unawaka. Sasa hapa nawapatia translation. Nawapatia translation ya kile ambacho kwa kinaongea. Sitaongea kwa Kikuyu, naongea sasa kwa translation. You guys mnajua yule mwanaume mimi amenitumia vibaya. Haki watu wengi wananichukia chini ya maji na sijui niliwakosea nini, au labda nilivyoenda kule kwao kwa Wakisii huko na hisi nilirogwa, maana niliambiwa niingie kwenye bathroom nikaoga na yale maji yakaombewa, au haya maji ndio tatizo ya mambo yote. Hapo ni Hannah Benta akiongea kwa Kikuyu. Hiyo ni translation nawapatia. Naogopa hata kuja kuambia majirani ni kuambia kitu gani kinaendelea, kwa sababu nikifunguka watu watanivamia kwa sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wananipenda, walinipigania vita, lakini sasa sijui nianzie wapi. Na huyu mwanaume sasa hivi anatuma magifti kwa platform tofauti tofauti kunifilisha mimi nisikie vibaya. Nikasema la, nikaambia interpreter, makofi kwako. Nikaambia ni kweli, nikaambia interpreter alikuwa na tafsiri, nikaambia ah, huo ni ukweli. Samiri anatuma gift tofauti tofauti kwa platform mbalimbali kumuumiza huyu. Ah, hapo nimekuelewa. Nikaambia funguka, endelea. Akaendelea. Hannah Benta akaendelea kufunguka. Ilikuwa wanaongea kwa Kilugha, manake wanaongea kwa Kikuyu. Akasema mambo mengi ambayo nimefanyiwa, nimepatia watu umaarufu wengi. Hao wasichana wote ambao wakomboka sasa hivi, mimi ndo nimewapa nyota. Samiri ana nyota gani? Samiri hana nyota yoyote. Mimi ndo nimepatia wanawake nyota. Nikasema hapo sasa, oh my sweetheart, my omena, my fish fish, my carpet. Thank you so much for the gift. Oh, I love you so much, my majirani. Thank you for the gift. I really appreciate. Thank you. Unajua mimi sio kama Cindy, nikisikia kidogo mafua yamebana lazima niende pembeni. So Cindy ndo anafanyaga mambo ya uchafu kama hayo. Mtu ambaye amelelewa anajua tabia, utakaa pembeni kidogo. Nimewapatia wanawake wengi. Mbona mnacheka? Mnacheka nini? Majirani, kinachowachekesha kitu gani? Eti nyoko. Sasa ni watu wote wanajizima bila kumpa ruhusa. Anajizimaje bila kumpa ruhusa? Si ndo tunamsindikiza na ka. Mniue basi. Majirani mniue. Ah, sasa mimi nashangaa watu wanaandika nyoko, nikajua ni nini tena mnanitukana. Kumbe nimesahau kwamba mimi ndo nimetukana Oto Oto alivyojizima. Ngoja ni focus. Ehe, tu focus kidogo. Ehe. Oh, wanawake, Hannah Benta sasa anaongea kwa Kikuyu. Oh, wanawake wengi nimewapatia nyota wamenidharau. Yaani Wakikuyu wenzangu, mnajua? Unajua nimepata aibu kubwa sana. Ule host akamwambia aibu gani? Unajua nilienda kwa show ya Obinna. Show ya Obinna nimejidhalilisha sana. Na nilifanya yale mambo, nimeahidiwa nitalipwa pesa zangu. Sasa kuna pesa nilikuwa namdai huyo mwanaume, hajanilipa pesa. Nimejaibisha mpaka basi. Natukanwa huko Instagram, huko Twitter nimetukanwa mpaka basi. Yaani sijui hata mwanaume atakayemuoa, yani ni Hannah Benta anaongea sasa. Hajui mwanaume atakayemuoa ni nani kwa sababu mambo ni mengi. Lakini sasa najikaza mbele ya watu. Mbele ya watu nawaambia my mpenzi, my darling, lakini chini ya maji moyo unawaka moto. Nikasema la, interpreter, kumbe ni ukweli mambo yanaendelea. Akanambia interpreter, akanambia huyu msichana hayuko sawa. Huyu msichana hayuko sawa. Kuna mambo mengi yanaendelea. Tap tap the screen.